Tunajua chama chetu cha Mapinduzi hakitaisha leo, sawa? Ndio. Kwa mkianza kujenga sijui nyumba itaisha siku moja, hapana. Au mkianza kununua eneo, mkishanunua eneo sijui mtanunua siku moja, hapana. Ina maana wote sisi tutaendelea kununua eneo, lakini wanaotakiwa kununua eneo hili ni wajumbe wa kamati ya siasa ya Mwaya pamoja na sisi wageni tuliofika leo. Sasa bila kupoteza muda, mkurugenzi wa kampuni ya Basai, mtoto wenu Baraka Ulimboka Mwamengo, ametutuma tuanze sisi kutumbukiza mkono kwenye eneo mnaotaka kununua. Basai au Baraka Mwamengo anaogopa sana kuahidi vitu. Kwa leo naahidi mimi nitaleta kiasi kadhaa. Hana tabia hiyo. Ila kile alichokipanga yeye Mungu amembariki, ndicho anachosema ngoja nipeleke hiki. Lakini sio kwamba ndio mwisho. Sisi tunaangalia nani ametuandikia barua, tunakwenda. Sasa ndugu zangu,
Ni wa namna gani?
Sisi hatuna shida, hatuna ukorofi wowote, ili mradi tu fedha iwe. Lakini ametutuma sasa tulete kwenu 500,000. Na 500,000 zenyewe hizi hapa, kama zilivyokunjwa hivi. Hizi hapa ni 500,000 hizi. Tutakabidhi kwa mtendaji mkuu wa chama ni katibu. Tutakabidhi kwa katibu. Asante.